要放慢，第一步拉开这门，抢着买单。
Basi hakuna shaka, hii ni episode ya 79, picha yetu nzuri unaita Love Point kutoka WPS Wasafi Production Studio kama kawaida. Kumbuka tuko General nyuma gati hapa na pale Masai, mkabala kabisa na Masai Primary School, tunapiga bao. Umeona eh? Karibu sana kwa ajili ya kupata huduma zetu bomba kabisa kila siku na kila wakati. Wewe unasubiri nini? Eh? Karibu WPS. Kumbuka ni sauti ya mkali mtaalamu DJM. Namba zangu za simu na kusitizia bado. Kuna mbanga wanafutaga hizo namba hapo juu, wanaweka za kwao. Hasa yeye akifuta tu ikitofautiana na hii, basi ujue kwamba hapo umepigwa. Utakaa sana. Ni 0678095458. Au sio? Alafu kuna mtu mmoja huyu bwana usinifananishe naye kwa sababu yeye huyu atafsirigi movie wala sio DJ. Huyu anaitwa Mafia Empire. Unaona eh? Huyu jamaa yeye ni mteja tu kama wateja wengine, yani kama wewe. Sasa ukipeleka pesa yako huko, peleka kuhudumie vile unavyotaka wewe. Lakini ukisikia movie ya DJM, mkali wake, mkali wado, njoo hapa. Au sio? Usipende kutapeliwa tapeliwa ovyo. Au sio? Kila mtu ana mdomo wake na sauti yake, sawa eh? Kila mbuzi anakula kwa urefu wa kamba yake, ndio maana yake. Sasa nyewe mnanipigia simu eti wewe ndio Mafia Empire. Mimi Mafia Empire wapi? Mimi naitwa DJM. Karibu.
干嘛这么火大？
Basi tunarudi pale pale.
见
Unajua huyu nguo yako kwa sababu yeye imekuwa ni adui. Anataka kumdhibiti huyu jamaa yake alikuwa amechukua cheo chake baada ya kurudi. Umeona eh? Maana yake ndiye alikuwa anataka kuwa CEO. Hii kampuni hii ya mahoteli ambao wanaita Hauli ina historia ndefu sana.
出这与下
Babake na kijana huyo ambao wanamuita Eric amekufa, na fununu zinasema kwamba waliokuwa wamesababisha ni kwamba ni babake na kijana Kishantenki.
季如风
Jinsi aambiwavyo kwa namna yote hakubali. Sasa lazima tutafute ushahidi wa hili. Nafikiri kwamba itakuwa ni story nzuri utakaojumlisha hapo. Jamaa kaambia idea ni nzuri. Namna kumdhibiti mtu mmoja ambaye ni adui yako, basi wadhibiti kwanza marafiki zake.
杨大主编，
Ukiwaweka mkononi marafiki zake, ni rahisi sana kumdhibiti adui yako.
你把这么重要的事情，
Manake unaweza kumtumia mmoja wa rafiki yake basi akakumwangamiza huyo adui yako sekunde za kuhesabu. Hiyo ndio mbinu unataka kutumia. Je, faida yangu mimi nikifanya hivi, hii kazi ikisha? Jamaa akamtajia mkono. Dili, huo mkono sijui ni milioni 5, 500,000, shilingi 5, mimi sijui. Akaambia issue ikikamilika, yanataka mgombanishe Eric na Link Shantinki. Unaona eh? Twende sawa.
那个杨俊他不愿意来现场，他还说得让您亲自把文件送过去呢。
Basi
好，你去告诉他。
nenda kamwambie. Manake huyo jamaa ripoti hataki kuja kuchukua. Anataka demo itampelekee mwenyewe ripoti kule. Hilo faili liende moja kwa moja kwenye chumba alichokuwepo. Huyo si mtu mzuri.
杨主编，资料，
Yani editor, information uko unataka nimeileta kama jinsi ulivyokuwa umeagiza.
我让
Yani mfanyakazi katumwa, alafu akamtimua mfanyakazi amwambie mwambie huyu dada alete mwenyewe.
不过
Binti akaleta, akamwambia director Mu, umekuja hapa peke yako, sio kwamba nimkusumbua sana.
应该的。
Anaambia hii ni kazi yangu, wala hujanisumbua.
宣传片的拍摄，还希望您可以多美言几句。
Napenda uandike maneno mazuri ya kuhusu hoteli yetu, na hii zile kelele ulizokuwa unazisikia, ile ilikuwa ni show yetu ya maprincess,
的工，所以希望
来说，
alafu kwa sasa hivi tunataka kufanya filamu. Anaambia kwangu sio tatizo.
你打算怎么？
Kwa hiyo jinsi nitakavyoandika habari nzuri kuhusu hii hoteli, huyu editor ni mwandishi, yani manake
绝对不会亏待帮助过他的人。
yeye anaandika habari ya jinsi hizi hoteli zilivyo. Unaona mambo haya. Sasa ukimkoroga ataandika vibaya. Kwa hiyo utanilipa nini? Huyu bwana anasema utalipwa tu kutokana na vile jinsi utakavyofanya kazi itakapowashika mkono. Hey, huyu mchumba mtu ukimshika mkono ni noma. Mfanyakazi yuko hapo. Dada lipi?
只要您能好，我们一定满足您的要求。
Yani Rita,
你先休息吧，不打扰。
pumzika kwa sasa hivi. Hakuna mtu atakayekusumbua. Dada huyo Asema watu wengine hawajui namna jinsi ya kupata chance.
有些人呢，
Yaani mtu namshika tu mkono anajidai anaruka namna hii. Binti huyu mshenzi mkubwa huyu anatumia jina lake kufanya kila kijinsi anavyofanya.
酒店的主编眼里，
Akaambia sasa kwa sababu tumeshamgundua hilo, Linda,
发布会的内容整理一下，顺便尽快传到网上去。
toa ripoti hizi kwenye internet haraka. Ziandae vizuri, zikae ziko vizuri. Unaona mambo haya? Manake yeye amekuja hapa kujua udhaifu wa hiyo hoteli, basi na wao pia wanamsoma udhaifu wake. Kwamba editor anatumia nafasi yake kufanya vile anavyotaka yeye. Hivyo ndio jinsi ilivyo. Kwa ghafla binti anataka kudondoka, jamaa akamdaka. Alafu kwa ghafla demu wake na mshikaji mchumba wake akawafumania. Hey, balaa. I say alichukia alafu akaondoka. Hawajaona binti alirudishwa huko vipi? Wewe jamani, kwa nini umenisapoti mimi?
你干嘛？
不服你，你早说。
Mimi sijakusapoti. Wewe ulikuwa unadondoka.
有任何人在。
Mimi sitegemei mtu yote aumie hapa ndani ya kampuni. Itaharibu picha halisi ya kampuni hii ya mahoteli.
还是要谢谢。
Hasa nikushukuru, asante.
这次的宣传片非常重要，
Hii advertisement ni muhimu sana.
形象跟
Aoli inatakiwa kuwa na picha kubwa, mtazamo mkubwa kwenye dunia nzima kwa ujumla. Nategemea kwamba utafanya good performance mbele ya macho ya wateja. Umesikia eh?
我会好好努力。
Dara akasema nitajitahidi nitafanya vizuri. Kumbe akademu bwana, kwa sababu ni kakijini kakirembwaga kanapendeza, si umekaona eh? Kazuri sana. Umeona kitu hiyo? Mtoto huyo. Mtoto laini. Sio tu limbanga lingine la sura ngumu.
的第一天，
La kazi ya kujichikichia mavipodozi la kuwa kaa jini.
想几句。
Usiku tu ndo unamuona mzuri, kupambazuka. Hey, hey.
另外呢，现场会比较乱，会有很多记者。
Uzuri ndio ule uliokuwa umepewa na Mwenyezi Mungu wako bwana.
两位是来找导演的吧？不好意
Binti kajidai kama vile hajaona.
思，有请。
Leo schedule, yani kajidai kama vile hajaona lile tukio. Manake ile jinsi alivyokuwa ameona ni kwamba ana tabia yani kila point anaokuja, yani muda anaokuja anakuja vibaya. Anaelewa hiki kumbe hata sio hiki. Siku ile kamuona jamaa akashuka mkono, kumbe binti alikuwa anamwaga anamwambia jamaa kwa heri.
我希望你可以
Sasa leo anamchukua binti ampeleke ili apate experience na hii department ya hoteli nzima kwa ujumla.
绝不在。
Anaambia lakini sasa huyu ndo nafanya naye kazi, wewe una shughuli nyingine ya kufanya.
回归我已经帮你安娱乐节目。
Document iko hapa na scripture yote iko hapa, hebu wewe utatakiwa kuiangalia. Hii ndio ratiba yako. Kwa hiyo binti naye ana ratiba yake pia. Yes, mgeni hapa. Kwa hiyo anatakiwa ayazoee mazingira ya hapa kwanza.
那我们走吧。
Twende wewe. Akamchukua. Hii ni bifu ya kumuona jamaa yake uko naye. Jamaa akaona tu ni sawa. Labda tu ndio hivi ratiba za jinsi mambo inavyokuwa, ratiba za hapa si unajua. Hey, bado nakusisitizia mimi siitwi DJ Mafia Empire. Mimi naitwa DJM. Sawa eh? Sasa tabia ya kufananisha watu usifananishe mimi. Huyu Mafia Empire mimi jinsi ninavyojua yeye atafsirigi movie. Yeye ni mteja kama wewe. Ala.
吴总监好。
Nunua movie kwetu hapa.
这宣传片
Kutoka jikoni. Hey.
体验一下生活，让他对我们酒店的各个内部分工有一个
Basi akakabidhiwa kwa mfanyakazi mmoja binti. Amuonyeshe hotel department anazoea mazingira.
是，
Asaidie kazi za hapa department, awe ni mwenzao, wala alisikutie tabu.
整随帮。
Au sio? Mambo atakuwa mazuri.
知道了。
Huyu yeye alishaambiwa na huyu dada, akamwambia nikikukabidhi kaka binti, unatakiwa ukapelekeshe, kaoshe vyombo, kafanye usafi vyumba vyote, yani mna uniform anatakiwa avae.
最近
Akitoka hapa ananuka huasigeli mazima, si mchezo. Ili kumweka busy asimzoezoee bwana yake, si ndo maana yake? Manake huu muda ambao binti atakuwa hapa akiwa free kabla ile film advertisement haijaanza, huyo dada anaogopa kwamba itakuwa ni binti atakuwa yuko karibu sana na mpenzi wake. Kwanza aliletwa hapa binti, watu wamevalishwa nguo nzuri na Eric amependeza. Akaletwa sehemu ambako wafanyakazi wanapiga kago balaa kama mashine.
Mambo ya kunyosha mataulo, kufua nguo, vitambaa vya kutandika mezani.
这就是后勤服务部，
Hii ndio support ni work department.
你以为呢？
Wewe ulifikiri kwamba ni vipi? Yaani udada kwanza alipokuwa amefika huku ndani, wewe hutojua kabisa kwamba ndio yule yule.
就是打扫，
Alimbadilikia udemu, alimpelekesha, alafu ni mkali.
岂不是？
过来，过来，你们都过来。
Nyie wafanyakazi wote njooni hapa.
好，
Simama properly.
他叫刘国的，
Huyu anaitwa Luke Shobei. Amekuja kupata uzoefu hapa. Luke Shobei atafanya kazi hapa kwenye shughuli zetu za department.
后勤部的最重。
Mmesikia? Ndio, tumesikia.
干什么？
Mnatakiwa mpelekeshe, mumfundishe kibabe. Mkamata, mbadilisha nguo, avae nguo za wafanyakazi, pumbavu. Binti akachukuliwa kibabe, ameingizwa staff huko. Hey.
我实在是看不出你有什么特别之处。
Basi alipokuwa ameletwa hapa, na akaambia kumbe kuvaa hivi nguo mwembamba, binti mwenyewe uko kama moja.
我瞧瞧你这，
Hivi huyu general wa hapa kwenye hoteli kwa nini hakufikiria kabla?
好厚啊你！
Una ngozi ngumu alafu ni mwembamba.
这也太夸张了吧！
Huna hata afya wewe.
哎，现
Umesimama hapa kama moja. Mmeona huyu?
集团的宣传短片竟然
Huyu eti anatumika eti kama hauli advertisement. Jamani, kwa nini wakutafute binti kama ya kufanya filamu waise wewe?
效果对，不但没有，
Hawajaonaga madem nini? Wewe uone kwamba itakuwa ni mbaya. Utaharibu ile popularity, ule umaarufu. Kwa nini?
没有那么，
Wewe binti uko huko tu. Jamani, mbona mimi sio mbaya hivyo jinsi unavyonisema? Akamwambia, wewe unafikiri kwamba matokeo atakayotoka hapo kwenye hiyo filamu ambayo eti wewe umechaguliwa mtoto mwenyewe huko umekomaa komaa hivi.
哎，就让宣，
Unatokea kijiji gani wewe? Mimi nasema natokea kambi ya chupa. Ambayo ni mshenzi kabisa. Huko kote ulikuja wapi mbwa wewe?
那你最能带
Anampelekesha. Unakulaga mkoka wewe.
高质。
Mbona uko makomaa sura namna hii siku zote tu, kila siku tu nakuchanja tu natafuna tu.
姐琳姐，琳达去打扫的是
Eh? Mbwa mkubwa wewe. Jamani, hebu mwache basi, msimuongee sana, mleteni huku aje afanye usafi. Amempelekeni chooni aende akadeki akafanyeje kila kitu atafanya hapa pumbavu.
法则，卫生系统必须子子
Umeona eh? Hey! Ngoja akuja hapa. Kweli hao wenzake ukiangalia wamejazia jaziwa na mapaja.
和精油
Hawa si wanafanya kazi za jikoni sometime wanakula bure.
的是不
Hasa kaka watu ni kamodo akamwambia wakaangalia kama mwangalia nywele zako.
就半根在地毯，
Yaani uko kama left carpet.
明白？
Anampelekesha, ambaye nitakugonga.
怎么面对困境你就要退缩了？那我刚才的话不是白说了？
不是啊，你刚刚一下子讲那么多，我来不及记吗？
拿好，
Chukua alafu hii. Akapewa kitambulisho fulani. Mbona hakina namba?
怎么没有房间？
Akaambia hakina namba kwa sababu ofisi ya mkuu hainaga namba ya chumba.
是。
Uende ukafanye usafi kwenye ofisi ya mkuu, ufute vumbi nini kila kitu. Alafu naambia ofisi ya mkuu ambaye ni general manager Lin Shantenti. Unaambia ofisi ni kubwa. Kwenda. Sogea huko. Hii taratibu taratibu. Binti anapelekeshwa. Piga makofi mshenzi kabisa. Kwenda kafanya usafi ule. Nipelekwa. Hiyo kazi imetolewa mzee. Hiyo ni kazi imetolewa. Dada akaingia sasa kwenye hiyo ofisi. Muona mambo haya? Hey, hey. Ni kizaazaa, si mchezo.
哦，原来他们说的魔鬼屋就是向天琪的，这个形象还比较贴切。
Basi anasema da, ili ofisi bonge la ofisi.
哇，气派啊！
Mbona kunaonekana very luxury hapa, inakuwaje?
我
Mtume simama. Hey. Basi binti wakati wa kufutafuta akakutana na picha ya kijana Link Shantinki ambao ni ya babake mpiga na mwanae.
原来你和你老爸长得还挺像的。
Link Shantiki unafanana na babako kweli kweli. Huyu binti ni bomba.
原来人
Mwangalie jamani, mwangalie vizuri, usiongee uongo.
基因哎，
Unajua kuna mabinti wembamba lakini ni wazuri, wanakuwa wana shape.
嗯，哈哈，好可爱的小熊，
Jamani, cute bear. Kuna kakiumbe fulani hivi wanaita bear, kako kwenye toy. Basi binti
会是木质，可是
nani alimpa? Au ni muzikini ni alimpa au Link Shantiki? Hii.
小
Huyu dada badala afanye usafi akaanza kujaji vitu vya watu ofisini.
什么？
Amevalishwa kabisa kama mfanyakazi wa hapa.
你叫刘小鱼啊？
Unaona mambo haya?
我就说你是刘小鱼嘛，
Tena amevalishwa vizuri.
也才不会这个样子呢。但是刘小鱼啊，
Look shayu. Alafu kuna kitu kingine, kuna mademu wengine wakivaaga zile uniform zao, utakuta demu anafanya kazi baa.
Ukija amevaa uniform ya baa anapendeza, lakini akivaa nguo zake za kawaida apendezi. Wale wafanyakazi wa mahotelini, ukimkuta amevaa uniform ya hoteli, je, bomba. Ukimkuta huko mtaani amevaa za kwake, kibao cha ndezi, Mchaga na Mpare, we bala, hey.
相这很，难道这就是如风说的的人吗？
Basi binti aliendelea kukagua hii picha hapa kidogo ya bibie Muziki pamoja na Kishantinki. Sasa mlango unafunguliwa, binti kwa ule uoga kumuogopa huyu dada, hiyo picha ilimdondoka bwana, frame ikavunjika. Luke Shabei,
干什么？
na ni picha kwake imo humo kwenye frame na mpenzi wake.
来打扫房，
Wacha alichokuwa amekutana nacho.
走开！
Pumbavu kabisa, usiguse hii kabisa, uruhusi kugusa hapa.
破坏
Wewe uko hapa kwa ajili ya kufanya usafi au kuja kwa ajili kuharibu vitu hapa?
一个酒
Sasa acha nikwambie, kwenye hii hoteli nafunguliwa masaa 24.
4小时不停运，任何一个部门都是机器上面的零件，
Kazi ndio mashine kubwa. Yaani wewe wenyewe ni moja ya mashine ambazo zinafanya kazi hapa.
个机器都会瘫痪，
Kama kila kitu kitakwenda tofauti hapa, kufanya tu usafi, wasafi, yani hawa wateja pia hawatokubali na we mshenzi, chui kwamba sijui nitakuelezeje.
可以体会到。
Yote ulikuwa umefanya kwamba haitoshi, bado umekuja huku na kazi ya kuvunja vunja vitu ofisini. Jamani, nimekosea jamani, lakini ujue kwamba mimi sio professional trainer, weka hapa kwamba mimi sina uzoefu wa kufanyaga kazi hapo.
我也不是你们酒店来的员
Umenichukua tu kwa muda ili nieleweshwe, kwa hiyo muda wote mpaka nitakapokwenda kwenye film advertisement. Kwa hiyo ndio dhamira yako kwenye kazi, sio manake
陶丽集团的宗旨，
uje tu kwa ajili ya kufanya filamu hapa, hata kitu chochote tu nafikiri kwamba tu vyote unavyoviona hapa vimekuja tu vyenyewe.
满嘴借口
Uje tu juu juu kwa juu tu nini filamu advertisement, unafikiri kwamba sijui ni vipi huko tu.
片的女主
Aise wewe.
者，
Sasa ngoja nikwambie jambo.
做宣传片的女主角并不是你想要的。
Yaani kuwa haswa kuhusu katika masuala ya advertisement sio kitu unachokihitaji. Wewe unayemhitaji ni Kishantinki, mchumba wangu. Ndio kitu kilichokuleta hapa wewe, mbea mnafiki mkubwa wewe. Unaona jinsi unavunja vunja hivi vitu hapa muda wote tumekumbatia tu, unaangaliaga tu picha tu mpenzi wangu tu hapa. Unavunja. Unatamani mchumba wangu.
我的东西，
Angalia vitu vyangu.
所以我奉劝你能想
Cha kwangu hakuna mtu haswa kilichokuwa ni cha kwangu hakuna mtu anayekichukua akipeleke mbali hata siku moja. Utawajibika.
起的花瓶，
Hasa mchumba wangu mimi, yani cha kwangu hakuna mtu kupeleka.
小地方，
Mimi nimeshajua kile kijiji chenu kina watu wadogo, watu wachache. Nasemekana kwamba watu wa kijiji hawaoni dunia.
不是
Wewe usiongee vibaya kwa kijiji chetu.
一个人的职责。
Ile ni wajibu wangu mimi kama mimi.
我所说的，
Acha uongo. Watu wa kijiji dunia hawajui.
可以说出来。
Wakishaingia mjini basi wanaweza
我穆之情
taka kuleta mapigo yako akinjerea hapa.
更加严于律己。
Hauoni jinsi mambo yalivyo, unajidai kwamba tunakuja, tunajidai kwamba una mauwezo, unajidai kwamba wewe ni bomba kuliko mimi.
只会
Una uzuri gani wewe? Hebu jiangalie kuanzia chini mpaka juu wewe, mtoto wa kike.
好，
Basi mimi nitakuonyesha
很好，
vizuri. Nionyeshe.
好你的本分。
Lakini kwa sasa hivi unatakiwa ufanye shughuli yako hapa. Kilichokuleta hapo umesikia? Ndio. Fanya kazi yako, alafu baadaye ndo tutaonyeshana. Binti anataka kugusa tu vile vioo, kuokota vioo vile, zile glasi zilikuwa zimevunjika, basi vikamchoma kwenye kidole, damu inatoka. Dada alimkata jicho bovu akachomoka. Shughuli bado inaendelea. Binti aliendelea kufanya shughuli hizi, amechoka, akaamua kujificha sehemu fulani ili apumzike. Da, Mungu wangu. Luke Shobei, huyo mpambe aliyepewa kazi ya kumpelekesha hampi chance ya kupumzika. Luke Shobei, nitakuua. Umejificha huku mshenzi mkubwa, wakati huku kwingine bado. Hey, shughuli inaendelea. Hiyo ilikuwa ni episodi ya 79. Episodi ya 80 hapa kutoka WPS Wasafi Production Studio kama kawaida. Karibu sana. Yeah, ni